Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Java programming, ambapo leo tutakwenda kujifunza na kuzungumzia kuhusu do while loop katika Java. Baada ya kuangalia kuhusu while loop katika video iliyopita na tukaangalia kiundani the way inavyoweza kufanya kazi, vipi inafanya repetition ya kodi zetu katika program zetu wakati wa kufanyia execution. Sasa leo tunaendelea na kuangalia looping structure nyingine ambayo ni ya do while loop. Sasa do while loop hii ni looping structure kama tulivyofahamishana katika video zilizopita. Looping structure zipo za aina tatu kubwa, ambapo kuna while, kuna hii do while na kuna for loop, ambayo hii do while inajulikana kama post test loop. Hii ikimaanisha kuwa boolean expression ya hii do while huchekiwa baada ya kila iteration, na format ya do while loop inaonekana kama hivi. Hapa nipo na format mbili hapa, format hii ya kwanza, then kuna format hii ya pili. Kuna kitu leo nataka nikufahamishe ambacho hatukiongelea katika video zilizopita. Unapoandika loop structure yako utaanza na keyword yako ile, kama kule tulianza na while, lakini huku katika do while tutaanza na hii keyword ya do, ambayo hii tunaona keyword imeongezeka na ikajenga hii do while. Kwa hiyo imeleta functionality mpya katika hii looping structure yetu. Kwa hiyo utaanza na keyword ya do, then zitafuata statement zako ambayo tunasema ni ndani ya body yetu ya ile loop yetu. Kisha baada ya hapo itafuata keyword ya while ikifuatiwa na parenthesis, then ndani ya parenthesis zetu ndo tunaweka hiyo test yetu ama hizo boolean expression zetu ili kuweza kuleta jibu kama ni false ama ni test endapo itachekiwa na kuweza kufanya iteration ya hizi kodi zetu ndani ya body yetu. So hivi ndivyo format ya do while inavyoonekana. Na pia kuna format hii hapa ya chini ambapo hii ipo tofauti na hii ya juu. Ukiangalia hapa huku juu hatukutumia curly braces, lakini hapa format ya pili tumeweka curly braces, na hii inakuja tu kutokana na hizi statement ambazo zitakuwemo ndani ya hii body ya loop yetu. Ikiwa unatumia hiyo looping structure yako katika kuexecute statement zaidi ya moja, basi utahitajika kutumia curly braces. Lakini kama utakuwa una statement moja tu ambayo unahitaji ifanywe iteration, basi haina haja ya kuweka curly braces. Kwa hiyo kitu hicho kuanzia leo ufahamu, na hii inatumika hata katika ile while loop. Ndio maana hapo kona nimekuwekea format mbili ili kuweza kufahamisha kitu hicho. Kwa hiyo unapotumia statement moja hata kama hukuweka hizi curly braces, basi itakuwa inafanya kazi sawa sawa. Na ikiwa statement zaidi ya moja itakubidi uweze kuweka curly braces. So hivi ndio format ya do while inavyoonekana, na ukiangalia tayari umeshaona tofauti uliopo baina ya do while loop na while loop. Ukiangalia tu hizi format zake, ambapo hapa katika keyword ya while tunakuta mwisho kuna semicolon, na katika while loop hatukuweza kutumia semicolon baada ya hizi parentheses zetu hapa, ama baada ya ile condition yetu hatukuweka semicolon, lakini do while lazima mwisho uweze kufunga na semicolon katika hii keyword ya while inapomalizia kuterminate kwa kuweka hii semicolon. Then tofauti iliyopo nyingine unaona hapa hii keyword ya do imekuja kuongeza functionality, ambapo while keyword ya while imewekwa chini huku. Kwa hiyo hii ikimaanisha kuwa do while siku zote inaanza kufanya iteration kwanza, ndipo inakuja kucheki ile condition yake ama ile boolean expression yake. Lakini kule katika while loop tunafanya kwanza condition yetu tunaicheki, ndipo ije kufanya zile iteration ya kodi zetu katika ile loop body yetu. Labda nikuoneshe the way vipi zinatofautiana kilogic, ama vile the way inavyoweza kufanya kazi zinatofautiana vipi baina ya hii while na do while. So acha tufungue huku. So hii ni do while. Wacha nikuoneshe the way zinavyotofautiana katika ufanyaji wake wa kazi. Hii ni do while loop. While loop ilikuwa inaonekana hivi, ambapo siku zote while loop ilikuwa ikianza inaanzia katika ile expression, boolean expression yetu, ile condition yetu inakuja kuchekiwa hapa. Kama italeta jibu la true, basi zitatolewa zile statement zetu katika ile loop body yetu. Lakini kama italeta jibu la false, basi haitotoa zile statement ama haito execute zile kodi ambazo zinapatikana katika body loop yetu, na ita stop na haitofanya kazi hii loop yetu. Hivi ndio while loop ilivyokuwa inafanya kazi. Just inaanza kuchekiwa ile condition yetu ndipo kifanywe kile kitu ndani ya ile loop yetu. Lakini sasa ukiangalia do while loop, kwanza tunaanza kufanya statement yetu kwa mara ya kwanza, tunaanza kuifanyia statement zetu ambazo zinapatikana katika loop yetu, tunaanza kuzifanyia kazi, zinafanyiwa execution bila ya kuangalia kama jibu ni false ama ni true. Then baada ya kufanya execution kwa mara ya kwanza ndio itakuja kucheki hii condition yetu ama hii boolean expression yetu. Ikitupa jibu la true, itarudi tena itakuja kufanya kitu ambacho kinapatikana katika ile body loop yetu. Kwa kama kuna statement fulani zitakuja kufanywa execution, kama jibu litatoa true. Lakini hapo inakuwa tayari ishafanywa execution kwa mara ya kwanza bila kuchekiwa condition. Kwa hiyo hii inarudi huku itakuwa ni mara ya pili tu. Lakini kama itakuwa jibu katika condition yetu ni false, haitofanya kazi, ita stop na itaendelea programu yetu na kodi zinazofuata njia hii loop yetu. So hivi ndivyo ambavyo inafanya kazi hii do while. Kwanza zinaanza kufanywa zile statement zetu kwa mara ya kwanza, then ndipo ambapo inakuja kucheki condition zetu katika hii expression yetu hapa katika hii keyword yetu ya while ndani ya zile parentheses zetu. Kama ni true itarudi tena kufanya kazi, kama ni false itaacha. So hivyo ndivyo ambavyo utofauti uliopo baina ya hii do while loop na while loop. Na hizi zinatofautiana katika matumizi kama unavyoona, kwa sababu hii do while lazima iweze kuexecute kwa mara ya kwanza kabla ya kwenda kufanyiwa checking ya hii expression yetu. Kwa hiyo itatolewa hapa mara ya kwanza, then itachekiwa. Kama ikileta jibu la true itatolewa tena mara ya pili. Kwa hiyo do while siku zote itakuwa inafanya execution hata mara moja. Utaangalia the way utakwenda kutumia sehemu gani hii do while na while loop utakwenda kuitumia sehemu gani. So hivyo ndivyo ambavyo do while inafanya kazi. So leo tutaishia hapa, usikose video inayofuata, tutakuja kuoneshana kwa mifano jinsi gani tunaweza kutumia hizi do while ama while kuweza kufanya kusolve problem mbalimbali katika program zetu. Asanteni sana, share na wengine wapate kujifunza, usikose video inayofuata. Asante sana.